Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, kwa mara nyingine tuko katika mgodi huu wa Mwinula. Tunajaribu kuzungumza na mwenyekiti wa mgodi huu, ana mambo ya kutuambia na changamoto mbalimbali atazungumzia kuhusu mgodi wake, lakini atazungumzia fursa mbalimbali zilizoko katika mgodi huu, lakini atazungumzia maombi mbalimbali ambayo kwake anadhani kwamba yakifanyiwa kazi na mamlaka zinazohusika uzalishaji hapa katika mgodi huu utakwenda vizuri. Serikali uzungumze na mtazamaji wa chaneli yetu.
Karibu, asante sana na kukaribisha sana kwamba karibu katika maelezo yangu. Mimi naitwa Jeremia Mahuyemba, mwenyekiti wa mgodi huu wa Mwinula. Mgodi wetu huu una takribani miaka 3, lakini kazi zinazotusumbua hapa ni hasa ni umeme. Tunasumbuliwa sana na maji, tunatumia mashine, kila mashine unapoleta sasa maji hayaishi, tunasumbuka sana. Kwanza unaweza ukaanza kupiga takribani mwezi mzima ndio unatoa hata kama ni shifti, lakini mifuko kama kila duara labda tano 10 basi. Lakini kazi ambayo inatusumbua hapa ni maji mengi. Tukipata umeme hapa kazi ipo ni nzuri, na ninajua kabisa hata serikali itapata mapato yake, hata sisi tutanemeka na nyinyi pia mtakuwa mnakuja mnatukuta hapa tuko vizuri. Lakini sana sana tunachokiomba sasa serikali iweze kutusikia ni umeme. Tukipata umeme katika mgodi wetu wa Mwinula, mambo mengine yanaisha. Nafikiri hata mapato yataendelea. Najua serikali itapata mapato yake ikiwemo na sisi.
Naam. Mwenyekiti, hebu tuambie ni mmeshughulikia swala hili la umeme, labda liko katika hatua gani? Mmeziona mamlaka zinazohusika? Mmeona mamlaka ya TANESCO kwa ngazi ya wilaya hii ya Mbogwe? Hebu tuambie maombi yenu labda ya umeme yako katika hatua gani?
Maombi yetu tumefika mpaka kwa meneja umeme, lakini akatuambia andiko nimeliandika, tumelituma, lakini tangu tuanze miaka sasa inaenda, kila tunapoenda tunaambiwa hivyo hivyo. Amekuja mpaka waziri naye tukaongea naye pale, tukamweleza kwamba sisi katika migodi yetu hapa Mwinula tunahangaika na maji. Maji tunataka tukipata umeme mambo yanaenda vizuri. Lakini amekuja mwenyekiti wa mkoa naye tumesema kwamba jamani, mtutetee tupate umeme hapa, lakini hatujafanikisha bado. Sisi tukipata umeme hapa nafikiri mambo mengine yanajieleza, mkanda tunao, dhahabu zinatoka. Nafikiri ni hayo. Sisi tumefika huko, lakini bado hawajatujali. Tunaomba tu tuweze kufanikisha zoezi hilo, tukipata umeme mambo yanaisha. Nafikiri sasa hivi sisi tunawaambia nyinyi mpaze hizi sauti ili asikie mkuu wa nchi kwamba mgodi wetu hapa unahitaji umeme. Umeme uko karibu, lakini hawajapata nafasi ya kuja kutupa. Tuseme tu tuna mheshimiwa wetu, najua ni msikivu, hata serikali yake ni sikivu. Ninajua sauti ambayo naitoa hii inawezekana tutafanyikisha. Tunaomba umeme, Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia, hawa watu hawasukume watuletee umeme katika mgodi wetu wa Mwinula ambao uko katika kijiji cha Mgaya, kata ya Rugunga na Mbogwe. Mimi niseme tu ninashukuru sana kiongozi wetu Rais ni mwema, ninajua ni msikivu na serikali yake, lakini hata huyu kiongozi ambaye ni waziri wa madini ni sikivu, amefika hapa na kweli alisema kwamba tutafanyikisha. Mpaka sasa tuko katika mategemeo ya kuweza kufanyikisha. Lakini jingine tu tuseme kwamba huku mikanda ni mingi, tungepata na lile na yale mashine ya kuweza kupima kwamba hapa ndio kuna mwamba, basi nafikiri uchimbaji unaweza ukaendelea katika wilaya hii ya Mbogwe na mkoa wa Geita. Tunayo miamba mingi lakini hatuijui. Wachimbaji wanachimba mara wanakula hasara kwa sababu ya kukisia kisia, labda hapa upo mkanda. Tukipata kipimo nafikiri mambo yataenda vizuri katika wilaya yetu ya Mbogwe na kata yetu ya Rugunga, kwa hususan kijiji cha Kakumbi kina mamigodi mengi ambao na mamiamba yapo mengi.